Wameisahau imani ya Mola Manani aliumba dunia, wamemweka mbele shetani, hawana imani hapa katika dunia.
Binti, unaonekana unawajua sana waganga na unapenda sana kuwasaidia watu, si ndio?
Unamaanisha nini?
Naona kuna watu wengi sana unawasaidia, watu wengi sana unawapeleka kwa waganga. Sasa basi, na mimi pia nina matatizo. Usinione hivi nilivyo, nina matatizo mengi sana. Kama hutojali, naomba unisaidie kunipeleka kwa hao waganga, kwa sababu una roho nzuri kama mama yako mzazi. Naomba sana unisaidie. Ndio, usinione hivi, mimi mwenyewe nina matatizo kama hao watu ambao unawasaidia, na kwa sababu wewe unajikuta unatoa sana msaada, basi naomba na mimi unisaidie kunipa huo msaada.
Mimi nashukuru Mungu, si kwa upande wako.
Namshukuru Mungu pia. Vipi, ulifanikiwa kumuona mdogo wako? Maana hata mwenyewe nilihangaika sana nikawatafuta na wale vijana, ila kwa majibu niliyowapata kiukweli mwenyewe nilichoka sana.
Yaani mpaka sasa hivi sielewi mdogo wangu huko alipo, kama amekufa au ni mzima, kwa sababu nilienda mpaka kwa yule bibi, ila alinitimua kama mbwa, huwezi amini. Yaani kiukweli nachanganyikiwa.
Hamna, usikate tamaa. Najua ipo siku utafanikiwa tu kumpata mdogo wako. Usikate tamaa, kwa maana kila kitu kitakuwa sawa, ila tu pale ambapo utamtegemea Mungu, kwa maana hata huyo bibi Tupe mwenyewe aliyemuumba ni Mungu.
Hivi unavyofikiria Mungu anaweza akajibu maombi yangu kweli?
Ndiyo, Mungu anaweza akajibu maombi yako, kwa maana Mungu yupo kwa ajili ya kusaidia watu.
Mimi sidhani kama itakuwa hivyo, kwa sababu sina matumaini kabisa ya kumpata ndugu yangu kabisa. Yani
Mdogo wako utamuona na mambo mengine ataendelea kuwa kama kawaida.
Sawa, acha tuone.
Dada. Vipi la?
Safi.
La. Mbona siku hizi umebadilika sana? Sijakuzoea wewe kuwa katika hali kama hii.
Nimebadilika, nimekuwa kiumbe cha ajabu au vipi? We mbea eh? Una kazi ya kufanya? Sema shida yako, mimi na haraka.
Unajua, kwa changamoto anazozipitia Kuindika, wewe ndio ulitakiwa uwe msaada wa kwanza kabisa, lakini unaona unachokifanya. Dada watu anahangaika anamtafuta mdogo wake. Wewe uko wapi sasa hizi?
Kwa kakutuma? Au umeona hili shirika la msaada? Hapa duniani kila mtu ana matatizo yake. Kama unaona yeye anahitaji msaada sana, unaweza ukaenda kumsaidia wewe.
Kipisha unaweza kwa kilema tukakukosa.
Mwangalie kwanza.
Wameisahau imani ya Mola Manani aliumba dunia, wamemweka mbele shetani, hawana imani hapa katika dunia. Mauzauza kibao, oh kibao, mauzauza kibao, natamani niame yao,
Lakini bora hata umerudi. Nilikuwa nakusubiria wewe tuende kwa huyo mtaalamu.
Kwa sasa sio muda wake.
wameniandama niachane nao. Oh, wanatumia kivuli kivuli kuleta ubaradhuri,
Lakini si ndio unishauri twende kwa mtaalamu jamani?
Nimegaili atarudi mwenyewe tu huyo.
wamejawa na kiburi kiburi.
Nashindwa kuelewa Laya. Atarudi vipi wakati unajua hali halisi ya kijiji chetu? Mtu akipotea ndo amepotea. Atarudi vipi mdogo wangu?
Haraka haraka haina baraka, atarudi tu.
Ukibisha unaweza kwa kilema tukakukosa.
Wewe Laya. Laya.
Wameisahau imani ya Mola Manani aliumba dunia, wamemweka mbele shetani, hawana imani hapa katika dunia.
Ah, Njukwage, kijana mtiifu. Naona unaendelea na shughuli zako za kila siku. Labda nikwambie jambo moja tu.
Kuna wakati sio lazima ufuatilie kila kitu na kujifanya unajua ni madhara kwenye maisha yako, kwa sababu utakuja upatwe na matatizo ambayo hutotegemea katika maisha yako. Mara nyingine kukaa kimya au kuwa mjinga ni jambo zuri sana kuliko kujifanya unajua kila kitu. Ni mara 10 ungeinamisha kichwa chako chini kama kondoo kuliko kuinua kichwa chako juu kama twiga, kwa sababu utakuja kuyaponza maisha yako. Kitakachotokea ni kuchinjwa tu. Labda nikwambie jambo moja. Hayo mambo ambayo unaona wewe ni ya muhimu kuyafuatilia na kujifanya unajua kila kitu, ndio kitu ambacho kitakachosababisha maisha yako yapotee.
Ukibisha unaweza kwa kilema tukakukosa.
Cha kukusaidia, naomba ukae kimya.
Wameisahau imani ya Mola Manani aliumba dunia, wamemweka mbele shetani, hawana imani hapa katika dunia.
Unaweza ukaenda.
Hivi huyu kijana anamaanisha nini?
Mauzauza kibao, oh kibao, mauzauza kibao.
Maana ana maneno ya ajabu sana kama mama yake. Kwa kweli hata wahenga vile walivyomaanisha ni sahihi kabisa. Vya ulisi vinazidi.
Ukibisha unaweza kwa kilema tukakukosa. Wameisahau imani ya Mola Manani aliumba dunia, wamemweka mbele shetani, hawana imani hapa katika dunia. Mauzauza kibao, oh kibao, mauzauza kibao. Natamani niame yao, wameniandama niachane nao. Oh, wanatumia kivuli kivuli kuleta ubaradhuli.
Oh, binti mdogo mwenye mambo mengi. Naona watu wengi sana wanakuamini kutokana na mambo yako. Ila kwa sasa umeshakuwa jumba langu. Ngoja kwa sasa nikuache upumzike. Nitakurudia muda mwingine.
Ukibisha unaweza kwa kilema tukakukosa. Wameisahau imani ya Mola Manani aliumba dunia, wamemweka mbele shetani,
Dada, umeshajiandaa na safari?
Safari ipi?
hawana imani hapa katika dunia.
Si kwa mtaalamu.
Kwani wewe unanichukuliaje? Unanichukulia kama mtoto au unanichukulia kama mtu ambaye sina akili? Sijielewi. Wakati wewe huyo huyo ulinishauri twende kwa mtaalamu, alafu tena ukaja ukakataa. Sasa hivi unakuja kuniambia tu umeshajiandaa, si umeshafanyaje? Kwa unanichukuliaje kwani mimi?
Dada, mimi mbona sikuongea na wewe? Mara mwisho mimi kuongea naye mtoto wa Bibi Tupe. Mpaka hapo sikujua chochote kinachoendelea.
Sasa ni hivi, naomba nisikilize kwa makini. Matatizo yangu niachie mimi mwenyewe. Nitajua na yatatua vipi. Nimeweza, nimeshindwa, mimi mwenyewe nitapambana nayo. Wewe endelea na mambo yako.
Ukibisha unaweza kwa kilema tukakukosa. Wameisahau imani ya Mola Manani aliumba dunia, wamemweka mbele shetani, hawana imani hapa katika dunia. Mauzauza kibao, oh kibao, mauzauza kibao.
Kuindika, binti mwenye sifa zake. Wanaume wengi hapa kijijini wanavutiwa kuwa na wewe. Lakini tuyaache hayo. Najua unateseka sana juu ya swala la mdogo wako na unapata tabu sana. Unajiuliza kila siku ni njia gani ambayo unaweza ukaitumia kumpata mdogo wako. Labda nikwambie, kuna njia moja tu ambayo unaweza ukaitumia na ukampata mdogo wako.
Njia gani? Na nataka kujua mdogo wangu yuko wapi.
Safi kabisa. Mdogo wako yuko sehemu salama kabisa. Lakini tu hajui huu ni mchana, hajui huu ni usiku. Yuko amelala tu. Kuna mambo ambayo ukiyafanya mimi naweza kupatia mdogo wako bila tatizo.
Ni mambo gani hayo?
Ninachokitaka nadhani unakifahamu. Lakini yote hayo unasababisha wewe mwenyewe.
Wanapenda kusujudiwa kama Mungu mtu, kisa imani zao. Wametoesha amani kwenye mioyo yetu, wanafanya watakayo. Eti usipinge kwa watachosema utajiponza. Ukibisha unaweza kwa kilema tukakukosa. Wameisahau imani ya Mola Manani aliumba dunia, Wamemweka mbele shetani, hawana imani hapa katika dunia.